Miongoni mwa stori kubwa ambazo zinazungumzwa sana mtandaoni ni pamoja na hii ya jamaa ambaye anaitwa Bobrisky. Huyu ni jamaa ambaye yeye ameukataa wanaume kabisa. Of course anasema ukistaajabu ya Musa basi kuna mengine mengi sana ambayo utakayoyaona.
Ya Musa utaona Firauni.
Kwa kweli unajua inasikitisha kuona kwamba kuna baadhi ya watu ambao pengine wameamua tu labda kukataa vile ambavyo waliumbwa na kujitafutia nafasi nyingine ambayo wao wanaona inawapendeza.
Yeah.
Of course Bobrisky sio mgeni sana, ni star mkubwa sana kutoka NIGERIA, na wengi wanamweka hivyo kama ni mtu ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja, au sio?
Yeah. Yeah, sure.
Na hajaishia hapo tu, ameenda mbali zaidi mpaka kuamua kujibadilisha mpaka sura yake na nini, unaelewa, anabadilisha sura, piga makeup kama mwanamke. Ukimwona hapo na picha zake za uhalisia ni tofauti kabisa. Yaani ukimwangalia picha ambazo anapost kwenye akaunti yake ya Instagram ni kama mwanamke, the way ambavyo amejiweka makeup, nywele, ngozi vile vile, na nyuma huko makalio ukiangalia kama mwanamke, lakini kiukweli ni mwanaume tu, au sio?
Hadi ngozi amebadilisha. Yeah. Ajitengeneza.
Yeah, sasa hivi karibuni kulikuwa kuna birthday ya baba yake mzazi, na kilichotokea ni kwamba unajua hata kama wewe ni baba unakuwa na mtoto ambaye anaweza kuthubutu kufanya vitu kama hivi, sidhani kama unaweza kuridhia. Of course labda pengine mataifa mengine kwao wanaruhusu mambo kama haya, so hata familia inaweza isimind sana ama isione ni kitu cha ajabu.
Yeah. Yeah. Na sio wote pia mataifa hayo.
Yeah.
Baadhi ya familia.
Kabisa.
Yeah.
Lakini kwa familia especially za Kiafrika, hiki ni kitu ambacho kwa kweli tunakipinga sana na sio kitu sawa kufanyika. Sasa Bobrisky baada ya kuhudhuria kwenye birthday ya baba yake, alichokifanya akavua makeup zote, unaona, akaamua kwenda yeye kama alivyo halisi, yani akautoa ule upuuzi wake ambao amekuwa akiweka siku zote na nini, akarejea kwa baba yake kama unavyomuona hapo.
Yeah.
Tofauti hizo picha unaziona hapo, huyu ambaye amerembeka kama mwanamke ni yeye ambapo akiwa amejibadilisha, na huyu ambaye sasa hivi anaonekana na sura ya kiume ni yeye baada ya kuvua hizo makeup zote.
Tofauti kabisa unajua. Unajua mimi nilivyoona mara ya kwanza sikuamini kama ni yeye.
I say.
Ilibidi niangalie vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa nadhani baba yake hapendi kumuona mwanae vile.
Yeah.
Na yeye pia anaelewa, mtoto mwenyewe anaelewa kwamba baba yangu hapendi kuniona hivi. Ndio maana ameamua kurudi katika uhalisia wake. Japo tayari ngozi tena ameshabadilisha, umeona baadhi ya sehemu. Kwa hiyo sawa, ukimwangalia hapo yuko kabisa kama mwanaume ambaye amekamilika. Umeona, lakini ndio hivyo tena, ameamua kwenda kwa namna hiyo kwa baba yake. Pengine labda alifikiria akienda kwa muonekano ambao sio wa kiwanaume ni ngumu mzazi kuweza kukupokea. Kama ulivyosema, kwa familia za Kiafrika hatukubali vitu kama hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe alijishtukia, na kama ameamua kuacha kuvaa mawigi ya kuvaa nguo za kike akaenda kama mwanaume, kumbe yeye pia anaelewa kwamba hichi kitu sio kitu kizuri, babangu pia hapendi.
Just imagine, hebu angalia hizi picha kwanza.
Unaona? Yeah. Ese. Na unaona ngozi imebadilika, imekuwa nyeupe. Na huyu ana ngozi nyeusi.
Say.
Lakini nadhani ametumia mafuta sijui, mkorogo umepita hapo, kapiga kitaulo, ameng'aa.
Mkorogo kidogo alijichubua nini?
Na ukiangalia picha ambayo amevaa kama mwanamke, huwezi jua kama ni mwanaume. Umeona, yani sura ni ya kike, amesuka nini, yuko tofauti kabisa. Alafu kifuani kama mbona kifua kimejaa?
Ameweka maziwa, yani amejiwekea kitu kama maziwa, ila alivyoenda kwenye hii birthday alitoa hayo maziwa, akatoa kila kitu, yani karudi kuwa mwanaume.
No. Ameondoa kabisa. Kuna mwingine anaweza akasema kwamba mimi ningekuwa ni baba nisingempokea, lakini wamempokea wao.
Bana, damu nzito kuliko maji ujue.
Maana kuna mzazi mwingine hawezi kukupokea. Umeona tayari ameshakukataa, lakini kama unavyosema inaweza kawa ni mwanao amefanya vitu kama hivyo.
Unajua kuna ile mzazi kweli hapendi unachokifanya, lakini hawezi kusema eti usije, usihudhurie, usionekane nyumbani, hata kuruhusu.
Yeah.
Lakini unajua kuna familia ziko hivyo. Unaona kabisa baba pengine hawana maelewano mazuri na mtoto, lakini hajamzuia kwamba pengine mwanangu asije kuniona na vitu vingine, unaelewa?
Oh.
So ni kama tu sijui baba yake anachukuliaje ama familia yake inachukuliaje kwa maamuzi ambayo ameyafanya, kwa sababu kama unakumbuka kuna kipindi alikuwa aliwatukana watu Instagram ambao walikuwa wanamuita, yani wanamuona kama mwanaume, yani hapendi watu wamwadress kama yeye mwanaume, unaona? Yani ukienda hata kwenye page yake comment kama unamchukulia yeye ki wanaume anakasirika sana, unaona? So yeah, kwa hiyo anakuwa anasikia raha sana akiitwa, yani akiwa treated kama mwanamke.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah, kufuata.
So sijui familia yao, nadhani hata yeye mwenyewe kuyavua hayo matakataka yake, naamini anajua kwamba ni kitu ambacho sio sawa. Unaenda kwa baba yako ambaye anajua wewe ni mwanaume, alafu leo unarudi umeweka kama makeup yako maupuzi kichwani, sijui wapi. Imagine.
Ni ngumu kupokea.
Yeah.
Au sikute labda mzazi ameona pengine wakati huu mwanangu ameamua kubadilika sasa. Umeona eh? Kwa sababu unajua
Lakini sasa atavaa tena, wewe unafikiri ndo hawezi kurudia tena hapa?
labda inawezekana ndio njia ya kuacha mambo yake hayo.
Ah, wapi wewe. No, sasa hivi hata ukienda kwenye page yake anaendelea kuposti picha na nini, maisha yanaendelea.
Na hiyo ilikuwa ni kwenda nyumbani tu hiyo.
Hiyo ni kwa sababu ya safari ya kwenda nyumbani, akaamua kujiweka sawa basi. Umeona?
I see.
Balaa kweli.
Yeah.
Lakini unajua tena mambo kama haya bwana, wanasema ndo yale unashangaa haya, lakini kuna wengine ambao wana mitazamo yao tofauti kabisa.
Yeah.
Wanaamka na kuwaza akili zingine ambazo kwa kweli kunahitajika kidogo utashi fulani hivyo kuweza kuamsha usingizini. Labda kuna siku atakayoona anakosea atakuja kurejea kule ambako alitoka, kwa sababu tumeshuhudia watu namna hiyo. Nakumbuka kuna moja ya video nilitumiwa, nakumbuka nilikuonesha ile yule dada akaenda kufanyiwa surgery kaongeza makalio nini, alafu mwisho siku alimfanyia vibaya.
Yeah. Yeah.
Sasa baada ya kumfanyia vibaya akawa amepata matatizo, akaanza kama kuoza na nini, unaona?
Yeah, alioza kabisa yani.
Yani huwezi ukaangalia ile video mara mbili kwa sababu akawa anatoa usaha na nini. Yani man, inaogopesha. Kwanza wewe ukiitazama tu hivi wakimbonya hivi the way ambavyo nini, yani ni ngumu hata kuizungumza.
Yaani kibakuli kinajaa. Yaani yale maji ambayo ulikuwa unasema, umeona yale maji ambayo yalikuwa yanatoka kule, unaweza kujaza bakuli likajaa.
Yeah. Yeah.
Walikuwa wanaminya hivyo wanatoa. Wanaminya wanatoa kutafuta uzuri tu.
Can you imagine? Alafu kesi kama hizi zimekuwa zinatokea sana NIGERIA.
Umeona?
Nakumbuka kabla ya hapo kuna moja tena video ambayo ilisambaa mtandaoni inamuonesha bidada huyo huyo. Yule alienda kuwakamwongeza makalio alafu akamkosea. Unaona, waliomfanyia hiyo huduma walikosea. Inaonekana sio ni madaktari wa ujanja ujanja wa kufanya katika njia nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku yakawa yanamsumbua, analia. Alafu maumivu, umeona?
Maumivu.
Analia na hospitali kazunguka karibia hospitali nyingi, anasema hao hawawezi, kwa stage aliyofikia ni mbaya sana. Kwa hiyo anaomba msaada pengine apate alternative ya kusafirishwa kwenda hospitali zingine nje ya NIGERIA. Unanipata vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni, nadhani hiyo ni story ambayo ilitrend sana, kama kuna watu walikuwa wanafuatilia, nilikutana nayo mtandaoni, hiyo ilikuwa ni kubwa sana NIGERIA. So can you imagine kwa mtu kama Bobrisky ambaye yeye amejiongezea vitu vingi kujifanya mwanamke wakati ni mwanaume. Maana hata angalia makeup zake, lips anavyoweka nini, nywele anasuka, mapozi kama mwanamke.
Kwa sababu ngozi yake kama akapata ajali pengine bahati mbaya labda akapata labda akachanika aidha usoni au sehemu yote ya mwili, ni ngumu sana kushoneka.
Yeah.
Sababu tayari mkorogo umepita pale juu, ngozi imekuwa ni nini? Ni laini. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa zile news kuweza kupita na kukaa. Kwa hiyo unatafuta vitu ambavyo vina hasara kwenye maisha yako yote. So unajua sasa watu na maamuzi magumu. Haya ni maamuzi magumu sana.
Unajua sijui labda wanakuwa inspired na nini, lakini unajua mwisho siku na ana hela jamaa, sio kwamba ni mnyonge, ana hela kweli kweli, unaona.
Na mashabiki.
So unaona the way ambavyo wana followers wengi. Yaani na watu sasa hivi washamzoea, ukipita kwenye page yake Instagram wanamuona kama mdada tu.
Mashabiki.
Yaani hata comment zao, yaani unajua kibongo bongo kuna neno ambalo yaani mwanamke kumuita mwanamke mwenzie nini? Shoga, sio?
Yeah, shoga yangu au shosti.
Shoga yangu. Yaani shosti ndio vile ambavyo wanamtreat huko mtandaoni.
Na wengi ni wanawake, marafiki zake wengi. Umeona, ambao pengine wanaweza wakachat, wakacheka kwenye comment.
Wewe mfollow?
Nani? Da, mwanangu mimi sijamfollow. Kiukweli yani. Yaani mimi unajua nilikuwa namsikia tu. Lakini sikuwa na ile hamu ya kwenda kumuona. Lakini sasa baada ya kuona zimekuwa ni nyingi story zake, ikabidi niende kuperuzi nikapitia pitia.
Yeah. I say mimi siwezi, umeona kuna video zake zingine nakata mauno nini.
Anakatika huyo. Sasa kujifunzia wapi ndugu yangu?
I say.
Amevaa kinguo kimoja kilikuwa ni kisketi fulani hivi cheusi. Yaani ukiambia huyu kama hujawahi kusikia story zake au mjui, huwezi kuamini kama ni mwanamume.
Huwezi kuamini kama yeye mwanaume.
Yaani huwezi kuamini kama ni mwanaume kwa sababu jinsi ambavyo alivyo ni mwanamke total. Umeona kwa muonekano, lakini mwisho wa siku asili yake Mwenyezi Mungu amemuumba na jinsia ya kiume.
Yeah.
Yeah, ila duniani naye kaamua kujiumba tena, kujitengeneza kidogo naye kujipa uhalisia mwingine. Umeona mtihani sana.
Mimi siwezi kumfollow na sijamfollow.
Yeah, kikweli unamfollow uone nini sasa?
Ndo hapo sasa unajifunza nini kwenye page yake?
Kwa sababu sasa mimi ningekuta kwamba ndugu yangu wewe umemfollow, Ningekuuliza maswali kwanza.
No, siwezi. Siwezi.
Unakuja hapo wewe unataka kujifunza nini?
Unajua kitu cha kwanza unavyomfollow mtu kwenye mitandao ya kijamii, la kwanza lazima pengine unapenda kuangalia anavyoviweka, au sio? Kama upendi basi unaburudika ama vinakufundisha. Sasa mimi naenda kwenye page ya Bobrisky najifunza nini kwa mfano?
Yeah.
Yaani leo nimepita kwenye page yake kwa sababu tayari nimeona hii ni habari kubwa ambayo of course imekuwa na trend sana duniani na NIGERIA kwa alichokifanya.
Yeah, ni kweli.
Nikaenda kuona nini ambacho kinaendelea. So ni ngumu sana eti like serious mtu tunamfollow. It doesn't make any sense, bro.
Mimi ningefurahi kuona kwamba alivyoamua kuacha kuvaa hivi vitu iwe moja kwa moja. Unajua binadamu kweli unaweza ukakosea, ukakosea binadamu wenzako, ukamkosea Mungu, lakini siku ukiamua kubadilika tunakusamehe. Haijalishi umefanya makubwa mabaya kiasi gani. Kwa hiyo kama angeamua kweli kubadilika na kuwa hivyo, kwa sababu kuna moja nilisikia story moja, ilikuwa ni njia panda Klaus zamani sana. Isaac Maro alimuhoji doctor. Jamaa mmoja ambaye alikuwa naye ni hivyo na hii michezo. Umeona, lakini mwisho wa siku aliamua kuacha yule jamaa. Lakini yeye haikumwathiri sana, alikuwa na uwezo hata wa kuoa mtu mwingine, kuoa yani na hata na kuzalisha.
Yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe nafsi yake ilimgusa, akaona aache, na kweli akaacha hii michezo, ameoa sasa hivi na familia yake anayo. Umeona? Kwa hiyo watu walimsamehe baada ya kuona amegundua sio kitu kizuri, japo aliyafanya madhambi mengi, lakini tunakusamehe. Sasa ndugu yetu huyu ameamua tu kuvua siku hiyo kwenye birthday ya baba yake, lakini muda huu bado yupo katika ulimwengu wake ule ule wa zamani.
Anyway, tuambie una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.